Ninaomba sasa tuweze niwapime na nyinyi waone mkoje, nione je, tunaweza tukafanikiwa kwenda au vipi. Naomba kutoa hoja, nakaribisha hoja. Naam. Naam.
Pia mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Kuna wazo moja. Ni vizuri kama jinsi nafanya kule, mimi naitwa fulani, natoka shule fulani, nasoma kidato fulani. Sawa? Hebu jieleze hivyo ili hata kama mwenzenu anaitumia mitandao, maana hata tunarusha kwenye group la Simba, tunarusha kwenye YouTube, sawa? Anaweza akaona mwenzenu kwenye simu akajua, kumbe na form 4 alikuwepo, mimi nilifika labda form 1 tu. Mwingine anaweza sema mimi nilikuwa nafikiria form 4, kumbe tuna na form 1 walikuwepo. Haya, bismillah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Farida Ali Hussein, nasoma kidato cha nne shule ya Ngorongoro Sekondari. Shule nilikuwa naomba kitu kimoja. Ili swala tumelipokea vizuri, ila nilikuwa naomba hivi, katika wiki ya Jumamosi na Jumapili, kuanzia kidato cha kwanza kutoka shule yoyote mpaka kidato cha nne, tulikuwa tuna madarasa kuja kujisomea humu sisi wenyewe. Tunapanga muda kuanzia saa ngapi mwisho mpaka saa ngapi, maana hizo siku za Jumamosi na Jumapili tunakuwa nyumbani, hatuna kazi yote ya kufanya.
Naam, mmemsikia mwenzetu anasema jambo hili amelipokea vizuri, lakini kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, mara nyingi siku za weekend huwa mpo majumbani. Ni bora kutokana na wazo hili basi ifikie hatua sasa kila Jumamosi na Jumapili vijana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne muwe mnakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujisomea masomo mbalimbali. Haya ni mawazo yake yeye. Tunaendelea na mawazo hapa. Hatuambii kutoa mawaidha kwamba unatakiwa utoe aya na hadithi. Hapa ni kutoa maelezo tu ya tuliyozungumza. Kwa hiyo jisikieni, nitafurahi sana kama mtanipa matumaini ya kuwaona ni wepesi wa kulipokea jambo hili na kulielezea. Mwingine nani? Mwingine? Mimi ninachojifunza hapa ni kwamba inawezekana maelezo haya hayajaeleweka, na ninachoelewa ni kwamba hamjaunga nini mkono. Mimi nilivyo ukimya wenu nina utafsiri hilo kwamba hamjanielewa, lakini pia mmeona hili jambo kwenu halina nini, halina umuhimu. Na sasa kama lina umuhimu, naomba mseme ni kweli hamjawahi kukutana na wenzenu mnaosoma nao ambao sio Waislamu wakawaambia kwamba Jumamosi, Jumapili wanakwenda mahala fulani kwa ajili ya mafunzo? Na sasa hilo haya, kama mmenielewa, naomba tuendelee kuchangia, tuokoe muda pia. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shabani Shabani, nasoma shule ya sekondari Masele form 4. Mimi nilikuwa naomba kama unavyoona viongozi wetu walikuwa taarifa na mchango kuhusiana na kikao, lakini wanafunzi wengi hawajaitikia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kingeandaliwa kitu ambacho yani tukija tunakifanya kama dada alivyosema, kwa sababu wengine wameshazoea kwamba wakishajua kwamba tunakuja kujisomea masuala ya shule watakuja watajaa. Kwa hiyo tuongeze vitu ambavyo tunajua tukija kukifanya, tukienda kuwasimulia ambao wako nyumbani watapata motisha, watakuja.
ni wazo zuri, lakini leo sio ilikuwa siku ya mwanzo. Leo ilikuwa siku ya kwanza kufikiwa ujumbe. Nyinyi ndio mtakasababisha wazo hilo lifanye kazi na wazo lile lifanye kazi, na nyinyi hao ndio mtakasababisha haya mambo sasa nini yasifanye kazi. Sawa?
Nyinyi kama mtaliunga mkono na kukubali jambo hili kwamba ni sahihi, linafaa, basi tunaweza tukalifanyia mkakati wa nini wa pamoja, tufanyeje ili liwe sahihi zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Mwingine mwenye mawazo? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mashanga Mashanga kutoka shule ya sekondari Uhuru. Nilikuwa naomba nitoe maoni yafuatayo. Nimetolewa maoni na mwanafunzi mwenzetu pale Farida kuhusiana na kuja kujisomea hapa. Mimi naomba nafasi ya kuja kujisomea hapa iwe ni sehemu ya wanafunzi, badala ya kuja kujisomea masomo ya sekula, tuje tufundishwe Uislamu wetu. Maana Mwenyezi Mungu anasema mtaniabudu mimi vipi na hali ya kuwa hamnijui? Kweli vijana wengi wa Kiislamu hawamjui Mwenyezi Mungu kiundani. Nafikiri wengi tunajua hiyo. Kwa hiyo badala ya kuja sisi kujisomea masomo ya sekula, tutenge Jumamosi na Jumapili tuje tufundishe masomo ya dini, mfano namna ya kuswali vizuri, tahtimu Qur'an, yani vizuri, yani tuseme yani namna vijana wa Kiislamu kuishi katika jamii itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini maoni mengine, vijana wa Kiislamu tunaomba tujitambue. Sheikh kazungumza kiundani sana, nafikiri amegusa kila mmoja. Yaliyosema na Sheikh Alisadi Fundi. Naomba kutumia haya maoni, kila mtu awe mtambuzi na yani awe mtambuzi na afuatishe kwa vitendo. Tunategemea katika vipindi vingine vya dini wiki inayokuja inshallah mambo haya yafuatishe. Watu wengine kwenye kipindi cha dini waangalie tufanye sisi jambo gani tuonyeshe sisi kweli ni Waislamu tunafanya kitu fulani, kuliko kuingia kwenye kipindi cha dini. Wengine wanaingia kwenye kipindi cha dini wanageuza muda wa kulala, kupiga stori, anakuwa kweli pale mtu anakumbusha ile msingi, lakini anaona anazungumzwa pale ni kama hayana maana kwake. Sasa kama tutaelekeza muda mwingi wa kusoma usiku, tutamjua vipi Mwenyezi Mungu? Mimi naomba badala ya kuja kusoma usiku, kama wazo wangu itakuwa ni sawa au si sawa, naomba badala ya kuja kusoma usiku tuje tusome huku masomo ya dini.
Haya ni mawazo pia. Tuangalie ni kitu gani kitachukua na mvuto cha kuwafanya vijana wakija hapa wajue wanakuja kufanya kitu fulani. Tukiweka tu masomo ya dini peke yake, kuna mtu atasema mimi kama ni masomo ya dini mimi napisha ni mwalimu anakuja wapi? Nyumbani. Sawa.
Naam.
Kuna mwingine atasema mimi nasoma madarasani kwangu fulani. Sawa. Yatakuwa sio malengo, yatakuwa yafanya nini? Hayajatimia. Ndio maana katika mazungumzo yangu nilisema kwamba tunaweza, kama mtaliona linafaa, pamoja na mambo yote, uwezekano wa kuwatafutia watu wa kuja kuendeleza katika masuala ya kitaaluma, kama mtanyoka sawasawa, upo. Fursa hiyo ipo ya kuwasaidia, lakini humo humo ndani yake tunaweza tukapeana maelekezo nini ya msingi yanayohusu mambo nini ya dini.
Naam.
Nyinyi tena sio kusomeshwa alif be, nyinyi na kusomesha mambo ya jumla jumla, kitu kilichokamilika. Sawa sawa. Haya, tuendelee na maoni. Wameshazungumza watu wangapi? Watatu. Mimi ngoja niwapeleke jinsi wanapeleka vikao vyangu. Sawa. Najua hivi tu kwa mtu tu kwa hiari yake kusema hawezi kusema. Wale na waliokuwa wanasoma madrasa kwa tunasomesha, nakumbuka nilikuwa nawavizia watu ule muda nini wa kutoka. Asiyejibu swali, asiyosoma haendi nyumbani. Kwa hiyo unaona mtu mmoja mmoja kwa nini anasimama. Sasa hebu tumalize eneo hili, tumalize nayo maoni yako, alafu ya hapo tuende kwa mbili pale, tuende hivyo mpaka mwisho tumalizie huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tusikilizane, kila mmoja ajiandae vizuri.
Kwa majina ni Salum Salum Salum. Kwangu mimi ninaona kwamba sisi kama sisi tungeteua na Kama kikiwa ni wetu, yani hapa kwa mfano labda tuwe kuna mwenyekiti, katibu, sisi kama sisi wenyewe, ili hata sisi kwenye labda sisi kwenye kukutana hivi, ili sisi kukutana sisi kwa urahisi, labda kama kuna mwenyekiti, kuna mwita ni labda mwenyekiti wa
Kiongozi. Kikao.
labda kama kuna katibu sisi kikao jinsi kilivyo. Mimi labda kwangu mimi kama mimi ni hivyo hivyo jinsi mimi teue tu sisi kama sisi viongozi ambao sisi wataweza kupitisha.
Ye, sawa. Yeye anasema maana yake ni kwamba anakubaliana na yote, lakini ili tufanikishe zaidi, anashauri bora kati yetu hapa ungepatikana nini, uongozi ambao utakaokuwa unasimamia suala la mawasiliano kila anapobidi pale nini kukutana, sivyo? Haya, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shabani Mzee Ibrahim, nasoma kidato cha pili, nasomea shule ya Mnara Sekondari. Kwangu mimi nimekubaliana na maoni yetu ili tuendeleze Uislamu wetu. Siku za Jumamosi na Jumapili tunasoma mambo ya dini kuliko ya kisekula. Tunatumia muda mwingi kusoma mambo ya sekula, hatusomi mambo ya dini, hatutakuwa na faida yoyote. Naomba tuendeleze dini ya Kiislamu.
Yeye anasema anaunga mkono jambo hili liwe endelevu, lakini kuliko kuja hapa kujichanganya na mambo ya sekula na mambo ya nini, bora tu yaendeleze mambo ya nini ya dini kuliko sekula. Ni mawazo yake. Haya, Amiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Hemed, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Masai Sekondari. Mimi maoni yangu nilikuwa naomba siku za Jumamosi na Jumapili tusiwe tunasoma tu masomo ya dini, yaani tendo siku ya Jumamosi hii tunasoma masomo ya dini, Jumapili wanasoma masomo ya siku, ili tuweze kuwavuta watu. Maana ukisema tusome tu masomo ya dini, unasema mimi usiku kuna mwalimu wangu anayekuja kunifundisha nyumbani. Kwa hiyo tukiyachanganya kwa siku hizi mbili itakuwa ni vyema. Ndio hayo.
Sawa. Yeye anasema tuchanganye vyote, dini na sekula, ili hiyo ni sehemu ya kuwapata watu na waweze kufanya nini, kusoma. Naam.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina naitwa Ali Mohamed, nasoma form 1, natokea shule ya Mafunzo Sekondari. Mimi maoni yangu ni haya, naomba siku za Jumapili na Jumamosi kama leo na kesho, kuna vikao vingine vitakuwa vinaendelea, lakini siku zinazozidi kufuata tutakuwa tunasoma masomo ya dini na sekula. Lakini ukisema tusome masomo ya dini tu peke yake haiwezekani, lakini tukisema tusome masomo ya sekula peke yake haiwezekani, inabidi tuchanganye tusome yote. Maoni yangu ni hayo.
Ameeleweka eh? Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Ramadhani, nasoma kidato cha tatu. Mimi maoni yangu ni kwamba Mazingo.
Shule gani?
Mimi maoni yangu ni kwamba kwa kipindi kijacho kinachokuja, kuja kwenye kikao kama hivi,
Yaani tukiongezeka kutokea tukawa tunakuja viwepo na vitendea kazi, mashafu ziwepo kwa wingi na vitabu ili kujiendeleza zaidi. Yani ikiwezekana hata kila mmoja awe na kitabu chake, mashafu. Yaani.
Anayepata imeeleweka vizuri eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majina naitwa Hamisi Hashim, natokea shule ya Masaya Sekondari. Maoni yangu ni kwamba
Sauti zenu zina, hebu tumsikilize anayechangia hoja.
Kidato cha ngapi? Kidato cha tatu, nasomea Masaya Sekondari. Maoni yangu ni kwamba tukiwa tunakuja kusoma katika hizo siku za weekend, mtihani ambazo weekend ambazo mfano labda Jumamosi tukiwa tunasoma masomo ya secular tu, alafu Jumamosi inayofuata ile tunafanya mtihani kwa masomo yaliyopita, yale masomo ya secular tunafanya mtihani wake, na hiyo Jumapili tulisoma masomo ya dini, wiki inayofuata ya Jumapili ile tunafanya mtihani kwa ajili ya masomo ya dini.
Yeye anaona kwamba ikipangwa siku hizo mbili katika Jumamosi Jumapili, ikisoma siku moja ya sekula Jumamosi, labda Jumamosi inayofuata hiyo ni siku ya nini? Ya mtihani. Huo ni mfumo wa uendeshaji wa vipindi kama tutakubaliana, sawa. Huyo mwalimu atakayekuja kusimamia haya masomo labda sekula atapanga vipi, sawa. Mimi kwenye sekula huko sipo, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yasin Sadiki Yasin, nasomea Uhuru Sekondari. Maoni yangu kidato cha pili.
Kidato cha ngapi?
Maoni yangu ni kwamba hatuwezi kuendelea kusoma hivi bila kutengeneza imani ya kijana katika dini. Inatakiwa kwanza kijana kama kijana apate kujua, ajitambue mwenyewe na ajue imani ya dini yake, Mungu wake na vitu vingine vinavyohusu dini. Pia nikawa nashauri kwamba hiyo Jumamosi na Jumapili tuwe tunakuja. Ni hayo.
Shauri kwamba Jumamosi Jumapili tunakutana, lakini hasa tujikite katika kuelekeza mambo ya mtu kujitambua Uislamu wake na nini na imani yake, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abu Khalifa Mali, natokea shule ya Uhuru Sekondari, kidato cha pili. Maoni yangu mimi ningetenga siku za kukutana Jumamosi na Jumapili. Ni hayo.
Maoni yako tu tunakutana Jumamosi, sawa.
Jumapili.
Haya, tunaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yangu ninaitwa Ramadhani Hamisi Ramadhani,
Msifanye utani, sawa. Huko ni kuto kujitambua.
nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Uhuru. Mawazo yangu ni kwamba kocha hapa tungeweka namba za simu, kwa sababu wengine wanaaga wazazi wanaenda kusoma afu wanaenda PS, wanaenda kwa marafiki zao. Kwa hiyo ambaye hata kulia hapa sasa atakuwa anampigia simu anamuuliza mzazi.
Hiyo kama itaonekana sawa, namba zenu zifanye nini, ziwepo, ili siku mtu akionekana hayupo. Lakini sidhani tusianze kuweka mawazo nini ya shaka. Kwanza tujenge mazingira mwanzo, nimeambia tunatakiwa kufanya nini, tujitambue, sawa. Hivi mtu akishajitambua, kwa mfano wewe baada ya kuona jambo hili jambo muhimu, inawezekana kweli sio Jumamosi, kama tutakubaliana, inawezekana kweli Jumamosi ukaenda zako Kamara kucheza mpira mpaka tukutafute kwa simu. Yaani kwa umri wenu huu hatuwezi kuwatafuta kwa simu kwamba mbona hujaja bwana, sawa. Hatuwezi kutafuta. Wewe mwenyewe tuna lengo la kufikisha katika hatua ya ya kufikia kwenye hatua ya kuwa mtu mwenye utu katika watu. Sawa? Tunaendelea huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa upande wangu mimi, maoni yangu,
Jina, shule gani, kidato?
naitwa Sheikh Hassan Khalid, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Uhuru. Maoni yangu mimi ni kwamba tukiachana na hawa maamiri wetu viongozi kutoka huko ngazi za juu, wangekuwa wanakuja kwetu kututaarifu kabisa ya kwamba kutakuwa kuna kikao, maana wengine unaweza ukawaambia hivi wakafikiri ni utani, wakati kitu wanachoambua kiko serious na kina manufaa kwa faida zao wenyewe.
Imeeleweka vizuri eh? Kwamba kuna wengine wamechukulia wito huu kama utani. Sawa? Japo wameambiwa lakini wamechukulia kama utani. Mimi nyumbani na kijana anaitwa Ahmad anasoma Masekelo form 4. Mwanangu, taarifa zilifika na alikuja akaniuliza, nimesikia kwamba Jumamosi kuna kikao Majengo, ni kweli? Wanafunzi wa Islamu nikamwambia ni kweli. Sasa naona jana pia kasema kwamba Masekelo kuna kikao cha wazazi na nani na wanafunzi. Sasa tunafikiri atakuwa wamekwenda kwa maana kama sivyo hivyo ilikuwa yupo hapa. Sasa ni namna gani na njia gani tutumie ili wito huu baadaye usije ukachukuliwa utani. Sawa? Mpaka ijefikia hatua mtu katika maisha yako yote kuanzia utoto chekechea mpaka sasa form 4, wengine form 3, wengine form 2. Sijasikia mtu wa form 1 hapa. Yupo eh? Hujawahi kuitwa na shekhe hata siku moja. Halafu na bwana tunaitwa na shekhe Mufti Simba sio utani. Ni kwa sababu labda ile kutokuwa na nini na mazoea. Lakini sasa nyinyi mkitoka hapa mtakwenda kuambia watu sio nini, haikuwa utani, ni kweli tunafanya nini? Tunaitwa. Sawa? Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Omari, natokea kidato cha kwanza Uhuru Sekondari. Mimi kwa maoni yangu naomba tunakuja tunasoma Jumamosi, tunasoma hata masomo ya shule, Jumapili tunasoma masomo ya kumjua Mungu wetu. Ni hayo.
Yeye anasema tu tunakuja Jumamosi Jumapili, lakini Jumamosi na sababu mambo ya sekula, Jumapili masomo nini ya dini. Haya, tunaanzia hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Sofia Amani Zuberi, nimetokea shule ya sekondari Uhuru kidato cha nne. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naomba kwamba nyinyi mashehe wenyewe mngejipanga kuwa na muda wa mnakuja siku za kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa mashuleni, kwa sababu Jumamosi na Jumapili kuna wengine watakuwa na kazi zao hawajafua.
Hilo jambo la mashehe kujipanga na kwenda mashuleni kwa siku za vipindi vya nini vya dini mashuleni kwa kuanzia Jumatatu ni ngumu sana, kwa sababu mashehe wenyewe ni wachache na shule ni nyingi. Si unaelewa vizuri? Masomo ni machache na shule ni nyingi. Sasa kama masomo ni machache nini, mashehe ni wachache na shule ni nyingi, uwezekano wa shehe anaamka asubuhi Jumatatu naenda Masele sekondari, sawa. Kuna Uhuru sekondari, kuna Ndala sekondari, kuna Masekelo sekondari, kuna Tauni sekondari. Unafikiri hili jambo bado mimi ndio nimetolea nini wazo, sawa? Na wazo langu mimi, najua kwenye masuala ya vipindi vya dini kwa mashuleni, si kuna hizi nani taasisi mbalimbali zina hawa Islamic Fund sijui si wapo
Taasisi kumi Lakini hizo taasisi zingine baada ya TAMSYA kufeli kuendeleza majukumu yake, zikaja kama kuja kuinua Uislamu kama Islamic Foundation Panel, ikaja yani ikaja kuishtua sasa TAMSYA, zikaupa muongozo kuendesha.
Kamsi. Sasa zile program zile za vipindi vya Islamic Knowledge kwa mashuleni tutazitolea nini msukumo kwa wale walikuwa wanafanya nini, wanasimamia mambo hayo, sawa.
Yes.
Lakini lengo langu mimi, nyinyi kama wanajamii, kuwakusanya kama jamii moja, sawa, ambayo baadaye itatoa matokeo chanya ya mapinduzi ya vijana wa Kiislamu katika mambo ya kuelewa na kujitambua katika Uislamu wao kama vijana wa mjini wa nini wa Shinyanga wa Kiislamu. Sawa? Sio vizuri. Haya mambo mengine ya kuhusu vipindi vya shule, nafikiri hizi taasisi zinazoshirikiana na TAMSYA tutazipa msukumo, maana TAMSYA najua wako mstari wa mbele sana. Wakati wa karibia hawa vijana wanataka kufanya mitihani ya form 4, ndio vinaandalia vyeti vilipiwe vikaprintiwe, si Dar es Salaam, ndio fanye nini, kwa kuwa kuna michango michango hapo, walikuwa mstari wa mbele zaidi, sawa, ili mtu apate cheti cha nini cha TAMSYA aliyomaliza darasa la form 4. Sasa haya mambo tutayazingatia namna ya kuyatilia nini msukumo, lakini kwa upande wa pili, mimi kama mimi nimechukua fursa hii kuwaita kwa malengo yale niliyoyazungumza, sawa. Kwa hiyo masuala ya vipindi huko yataendelezwa na wale wenye kubeba dhamana hiyo, tutatoa nini msukumo, lakini ipatikane vijana wa Kiislamu baada ya mambo ya shuleni, mpate muda wa kuwa tunakutana kwa lengo la kupeana mambo mbalimbali yanayohusu nini dini yetu na kupashana pia mabadiliko. Nyie msione tu kuna mabadiliko kwenye masuala ya kisayansi, lakini hata kwenye dini kuna mambo nini ya mabadiliko. Misemo katika dini imekuwa mingi, sawa. Fatwa katika dini zimekuwa nyingi, maelekezo katika dini imekuwa mengi. Tutapata fursa ya nyinyi kukaa na nyinyi kuwazungumza ili muweze kufahamu zaidi. Dada hapo tuende haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sofia Masawe, nasoma shule ya sekondari Uhuru kidato cha nne. Mimi mawazo yangu yalikuwa asubuhi tuwe tunasoma hiyo elimu ya sekula, alafu jioni tuwe tunasoma hiyo elimu ya mwongozo wa dini ya Kiislamu. Ni hayo tu.
Yaani mawazo yako ni kwamba ikiwezekana Jumamosi Jumapili tuitumie full siku kabisa, kwamba ikifikia labda wakati wa lunch mnaondoka mnaenda kula, alafu baadaye mnarudi kwa jambo hilo. Lakini jiografia yenu nyinyi kwa mahala mnapotoka, sinaona kama itakinzana na kwenda rudi. Mnatoka maeneo tofauti tofauti. Mfano mtu wa viwanja vya Mwadui aje asubuhi, saizi afanye nini? Atoke aende nyumbani akafanye nini? Akale chakula, alafu baadaye aondoke tena afanye nini? Arudi. Zinaweza ikawa na nini, yote hayo tutayaona itakapokuwa sawa. Tunapokea kama mawazo. Ehe, dada
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farha Hashim Saad, nasoma shule ya sekondari Uhuru kidato cha nne. Mimi nilikuwa na shauri tu, tunakuja Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tu tunasoma masomo ya dini, Jumapili tunasoma masomo ya shule.
yeye anashauri kuwe na mwendelezo wa kukutana kila Jumamosi na Jumapili, lakini Jumamosi ni masomo ya dini, Jumapili masomo nini ya shule. Tutafikia hatua ya kupanga utaratibu wa hayo baada ya kuwa wote tumefanya nini, tumekubaliana na kuona kuwa inafaa kufanya hivyo, sawa. Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Talha bin Zaid, nasoma shule ya Uhuru Sekondari kidato cha tatu. Maoni yangu ni kwamba Jumamosi na Jumapili tunarudi,
Lakini kwa Jumapili tunakuja tu mchana kwa sababu asubuhi kuna kufua, kuosha vyombo. Ni hayo.
Yeye anasema kwamba Jumamosi Jumapili itumike, lakini Jumapili iwe inakuja tu kwa siku zote, iwe ni jioni au yeye anashauri kwamba kila siku mwe mnakusanyika nini jioni, kwa sababu asubuhi mnaamka na mambo mbalimbali. Ni maoni hayo. Tunaendelea.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Samira Kasim, nasoma shule ya sekondari Uhuru kidato cha pili. Kwa mimi hapa nilikuwa nasema kwamba hivi ratiba ipangwe kwa utaratibu ili watu wajue wanakuja kwa jambo fulani.
Ipangwe ratiba maalum ili watu wawe wanajua wanakuja kwa jambo fulani. Sawa? Ratiba maalum lazima ipangwe, lakini kwanza nyinyi wadau lazima tujue utayari wenu kwanza, sawa? Utayari ukishafahamika ni rahisi kupanga nini utaratibu, sawa? Haya, anayefuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khadija Hussein, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Uhuru. Maoni yangu ni kwamba masomo tutakao tunayasoma hapa yawe yanasomeshwa kivitendo zaidi. Kwa mfano jinsi ya kujitoharisha tunafundishwa kwa vitendo, maana vinginevyo wengine hawawezi kuelewa. Asante.
Umesikia hilo? Masomo atakayofundishwa hapa yazingatie nini? Vitendo na si maandishi zaidi. Haya, tunaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Tusikilize maoni jamani.
Nasomea shule ya Masai Sekondari kidato cha nne. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa na shauri hiyo Jumamosi na Jumapili tukiwa tunarudi hapo, wengine tusio tunakuja mikono mitupu, tunakuja na madaftari yetu. Tukikaa darasani tunasoma kama kipindi tuja darasani, lakini tusisome na nyingine masomo ya shuleni, tusome tu elimu ya dini ya Kiislamu basi. Ndivyo nilivyokuwa na shauri.
Yeye anashauri kwamba tunapokuja hapa kwa hiyo Jumamosi, Jumapili, tuje kwa lengo la kujifunza moja kwa moja, tuje na vitabu kwa lengo la kujifunza moja kwa moja, na wala tusije kwa ajili ya mambo nini ya sekula. Tuje na vitabu na kusoma masomo kwa ukamilifu bila kuangalia haya mambo mengine, sawa? Haya yote tutafikiana. Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ravina Hamza, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Uhuru.
Ndio.
Maoni yangu nilikuwa naomba hizo siku za Jumamosi na Jumapili zinazokuja walimu wafundishe kwa vitendo.
Naam, nzuri. Habari za muda. Si mimi umeongea na pia hapo mama. Umesema kwamba tuwe tunasoma kwa vitendo. Sawa sawa. Haya, twende haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Fatima Azra Mohamed, nasoma kidato cha nne shule ya sekondari Uhuru. Kwa maoni yangu, nilikuwa naomba kwamba tusiwe tunakuja tu kusoma masomo ya dini peke yake. Kwa mfano sisi hapa kidato cha nne tumebakisha siku chache sana kwenda katika mitihani. Kwa hiyo tumekuwa tunachanganya na Waislamu katika shule za sekondari ndio tunaongoza kwa kufeli. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tunasoma masomo yote, na kuna baadhi ya masomo ambayo yani yenyewe yameshashindikana, yani yanatushinda sana. Kwa mfano somo la hesabu. Kwa hiyo tutafutia mwalimu siku moja moja tunasoma ya dini na siku nyingine kidogo tunakuwa tunachanganya hata masomo kama ya hesabu kidogo.
Sasa nani vipi? Umefurahishwa kwamba amezungumza yanaeleweka zaidi?
Na kitu kingine, Taarifa za kikao zilikuwa zinakuja shule, tunaomba kuwe kuna muda maalum unaoeleweka, maana kama kikao cha leo kiliambiwa ni saa 3 na watu wengi walitoka huko mbali, walikuja wakijua kama kikao ni saa 3, kumbe kikao ni saa 5. Kwa hiyo wengi walirudi manyumbani kwao.
Hayo katika mambo ambayo ya watu kuto kujifanya nini, kuto kujitambua. Unaitwa na shehe wako hata kama ingekuwa saa ngapi, kwa nini ushinde kufanya nini kuja ukasikia unaitwa nini unarudi? Ni kuto kufanya nini, kuto kujitambua. Wenzenu wanapoitwa na viongozi wao wa dini huwa wanajisikia heshima kuitwa na viongozi wao. Wewe kuitwa na kiongozi wako ukafurahia kwamba mimi shehe fulani ananifahamu. Kuna watu wengine huwa wanafanya mistake ndogo ndogo mitaani, huko wanapelekwa vituoni, kuna nawekwa ndani, jamani, mimi ni mtoto wa fulani. Ah, shehe fulani, usirudie tena. Kuna wengine hata hilo tu peke yake. Jamani, mimi nilifanya bahati mbaya, lakini naomba mpigie simu mzee wangu nani, shehe fulani anaishi hapo hapo, hata Central ufiki. Sawa, hiyo nayo peke yake tu inatosha. Naam,
Kwa majina naitwa Amina Hamisi Ismail, nasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Mwaseni. Mimi nilikuwa na shauri hizo siku za Jumamosi na Jumapili tusome tu masomo ya dini.
sijakusikia vizuri kwamba
Mimi nilikuwa na shauri hizo siku za Jumamosi na Jumapili tusome masomo ya dini.
yeye alikuwa na shauri sasa Jumamosi, Jumapili tusome masomo ya dini tu. Tumalizie watu watatu wa mwisho huko.
Kwa majina naitwa Mwalimu Athumani Sheila, natokea shule ya sekondari
Jamani, sisi tuwasikiliza tu.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba kati ya siku za Jumamosi na Jumapili tungetenga siku moja ya kuja kusoma elimu ya dini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Ramadhani, nasoma katika shule ya sekondari Mwaseni kidato cha pili. Nilikuwa naomba wazazi wapewe taarifa ili na wao wawe wanajua kinachoendelea.
Wazazi wapewe taarifa na wao wajue kinachoendelea. Sasa sijui sisi wazazi tuwapataje ili wajue kinachoendelea. Tutafanyaje? Na tuitishe kikao.
Sio wote watakuja. Au labda siku ya Ijumaa ile baada ya sala ndio tangazo linatolewa.
Sasa nikitangazwa hapa, si kwamba wazazi wote wanakuja kusali hapa. Ina maana Wandala kule watasalia Ndala, Wangokolo watasalia wapi? Ngokolo. Mimi nafikiri tutafanya tu utaratibu wa kuandaa kijibarua fulani hivi ambacho kitakachotoka kwetu kumuomba mzazi kwamba mimi shehe fulani ninakuomba mzazi mwenzangu uridhie na utoe ruhusa kwa kijana wako fulani ili ashiriki na wenzake kwa siku fulani na fulani kwa ajili ya masomo fulani. Sawa? Namba yangu namwandikia, halafu hicho karatasi huko pembeni itakuwa ni maelezo nani ya mzazi, acha niandikia kwamba yeye anafanya nini, nimeridhia au sijaridhia. Sawa? Nitaandikia na muda wetu wa kuja na muda wa kufanya nini wa kutoka, ili kama nilivyosema mjumbe pale, isitokee mtu akatumia fursa hiyo ya Jumamosi Jumapili badala ya kuja hapa akaenda kwa mashoga zake Kitangili, alafu anavizia watu kutoka saa 6 na nyumbani. Ulikwenda kumbe hilo jambo sitarajii kama litatokea na wala lisiwe hivi. Tumemaliza au bado? Tayari? Bado mmoja. Malizia.
Upande wangu mimi sina nyongeza wala sina maoni, ila napenda kutoa fursa hii kuwashukuru uongozi wa msikiti kwa kutuita sisi vijana kuja kuongea nasi. Ndio hilo tu.
Yeye anasema hana la kuongeza wala la kupunguza katika yote yaliyozungumzwa, ila anatoa shukurani kwa uongozi wa nini wa msikiti wa kufanyaje, wa kuwaita na kuongea na vijana. Huyo amewawakilisha wote katika hili, sawa sawa. Sasa mimi ni mshukuruni kwa kuja, lakini niombe tena, sawa, niombe tena kwa nyinyi mliopo kwamba tufanye hamasa kubwa sasa ya wiki hii tunayo anzana nayo, sawa, kuhamasishana zaidi ili Jumamosi ijayo tufanye mazungumzo sasa ya jumla. Kwa nini? Kwa uhakika, kwa sababu nyinyi wote mmekuja, mlikuwa hamjui mnaitiwa nini, sawa. Na hao watakayekuja bila shaka wakija watakuwa hawajui wanakuja kufanya nini, lakini niwaombe mridhie kwamba kwanza na kushukuruni kwa kuheshimu hilo na kuitika wito, lakini pili ni kuombeni mridhie kwamba leo hii tutakapotawanyika hapa si Mashango tena peke yake, pamoja na Mashango kualika kuongea na maamiri wa shule, lakini tutaomba sisi wengine wote tuwe mabalozi wa kwenda kuhamasishana ili wafike kwa wingi. Mimi najua hii sio hesabu wanafunzi waliopo wa Kiislamu waliopo mashuleni, siamini kama ndivyo ilivyo, kwa sababu hata mitaani huko tunakutana, unakuta kwa upande wa kina dada wengi wanavaa hijabu, wanafunzi ni wengi, sawa. Yaani inawezekana idadi hii haifikii hata idadi ya wanafunzi wa shule hii moja tu ya wanafunzi wa Kiislamu kuanzia form 1 mpaka form 4. Haiwezekani wanafunzi muwe hivi. Ni ile hali ya watu kuto kujitambua na kuona kwamba wao sio sehemu. Lakini nasema hatuwalaumu kwa sababu mlikuwa hamjashirikishwa na kuonekana kwamba na nyinyi ni sehemu, kwamba watu nao tambulika. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana, nikushukuru Mashango kwa kupokea dhima hii ya juhudi kubwa ulifanya mpaka hawa waliokuja wamefika. Nimepokea mawazo yenu yote, wote nimesikia mawazo yenu na nimeyapokea, na nimejua sasa ni nini kiu yenu, nini tufanye juu yenu ninyi. Basi ninakuahidini kwa nafasi yangu ya ushehe, lakini pia ninakuahidini kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga kwamba nitawalea, nitakuwa mlezi wenu, nitawalea, nitahakikisha kila ambalo nitaona nyinyi mna haki ya kulipata, nihakikishe mmelipata bila shida aina yoyote. Sawa. Nitahitaji lile hitajio lenu mtakalohitajia. Tunahitaji shehe tumpate mtu aina fulani kwa ajili ya jambo fulani, mimi nitakuwa tayari kuwatafutia huyo mtu, ili mradi muone kwamba sikuwa na sababu ya kupotezea muda mimi kuja hapa au kujipotezea muda kuja hapa kwa jambo ambalo sina utayari nalo. Niko tayari wa kuhakikisha tunakwenda pamoja, sawa. Kwa hiyo nikuombeni sasa, baada ya hapa, kabla tujaomba dua ya kusambaa, nikuombeni. Kuna mwenzetu hapa alitoa wazo kwamba itapendeza zaidi kwa sisi tuliopo tufanye utaratibu wa kupata nini viongozi ambao watafanya kazi ya kuitisha, kwa sababu huu ndio muda wa kuitana, lakini kuna kipindi tafikia hatua hatutoitana. Maana yake kwamba kila mmoja atajua kwamba tayari mimi nawajibika kila siku ya Jumamosi, Jumapili niende mahala fulani, sawa. Lakini pia kuna wazo lililotoka pale kwa binti Zaidi kwamba ni vyema badala ya kuja asubuhi Tuje jioni kwa sababu asubuhi kunakuwa kuna changamoto nyingi za shughuli za nyumbani. Hili jambo pia tutakuja tulizungumze pamoja, tuweze kutoa ushauri faida yake na nini na hasara yake. Mkisema mnakuja jioni kuanzia muda gani? Sawa? Na je, huo muda utatupeleka mpaka kutoka kwenu ni muda gani? Kwa watoto wa kivulana kurudi kwao nyumbani hakuna nini, hakuna madodoso. Kwa nini mnatoka maeneo ya mbali? Utaonekana siku moja umechelewa, umerudi saa mpaka saa 1, litaleta nini? Mashaka. Inawezekana sio kipindi kikachukua nini muda, kikaa kizuri, kalikuta kipindi kinakwenda mpaka saa 12:30. Kutoka hapa saa 12:30 mpaka kufika nyumbani kwenu imefika saa 1. Mzazi kuamini kwamba umetoka huko inaweza kuwa nini shida, inaweza kuwa kwa sababu labda mzazi kuona kwa mpango huu bora ukae wapi, ukae nyumbani, utakuwa umefanya nini, umekosa. Sawa. Kwa hiyo ni bora tutumie hiyo Jumamosi na Jumapili kwa muda tu, kwamba tukikutana labda saa 3 mpaka saa 6 ndio tufanya nini, tumemaliza, mnarudi nyumbani kuendelea na mambo mengine, na isiwe na haja tutafanya nini ya kurudi, tutakavyoendelea itakavyofaa. Sawa, ili mradi mtambue kwamba kukutana kwetu hakutohusika na kusoma tu, maana yake ni pamoja na kupeana mambo mengine, mipango mkakati ya kujua namna gani tunaweza tukafanikiwa na katika mambo mengine. Nafikiri tunaelewa vizuri, tumeelewana vizuri. Nakushukuruni. Sasa tuombe dua, Mungu atujalie tukutane siku ya nini ya Jumamosi. Kuja mapema kwa kutotambua muda wakarudi baada ya kuona wamekaa hakuna kinachoendelea. Nitaomba sasa hiyo Jumamosi tukubaliane moja kati ya mambo mawili: ima mje kwa kuchelewa kuanzia saa 5 ili utakapomaliza kipindi huko cha saa 5, na Jumamosi naamini hatutakuwa na jambo maalum la kufanya zaidi ya kujijenga katika kufanya nafsi zetu zilipokea jambo hili. Kwa nini? Kwa ukamilifu. Sawa. Inawezekana na siku hiyo tunaweza tukakutana tukazungumza zaidi na zaidi na wenzetu wengine ambao watakuwa hawakufika, watakuwepo, watasikia na wao wanaweza kuwa na mawazo mazuri pia, tukaunganisha na mawazo yetu tukafanikisha zaidi. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tuje kwa kuchelewa au tuje kwa kuwahi mapema kabla sijaingia kwenye kipindi hicho, kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 tuweze kufanya mazungumzo, alafu kufanya nini, mrejee. Sasa wiki hiyo inayokuja ndio inakuwa tayari inakuwa ni rasmi kwa ajili ya kukutana na matilio mbalimbali. Sawa, tumeelewana vizuri? Haya, Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sayyid lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.